Sasa tutizame kinachoendelea katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kumbuka kwa sasa dunia imetizama au imegeukia katika upande ule wa vita vya Israeli na kundi la Hamas. Lakini nikwambie, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anasema kukataa kuidhinishwa kwa mkataba wa kupiga marufuku ya majaribio ya nyuklia ni muhimu kwa ajili ya kusawazisha uwanja wa Marekani na Moscow, na inatarajia kwamba Washington inapaswa kutambua ishara hii ipasavyo. Anasema Rais Vladimir Putin wa Urusi kwa kweli alitoa maagizo ya kusawazisha uwanja na Marekani, na rais alisema kukataa uidhinishaji huo kungetosha. Tunatarajia kwamba ujumbe utafika Washington, Ryabkov aliwaambia waandishi wa habari. Mwanadiplomasia huyo mkuu alisema kuwa nchi hizo ambazo zimekataa kuidhinisha mkataba huo zimeinyima uwezekano wa kuanza kutekelezwa, na akahimiza mafanikio katika eneo hili kwa mara nyingine tena hii miaka 23 iliyopita au muda wa kutosha umepita kwa maendeleo yoyote hapa, lakini si utawala uliopita wa Donald Trump au utawala wa sasa wa Joe Biden ambao umefanya chochote kubadilisha hali hapa, Ryabkov alilalamika. Kwa hiyo tunakimbia dawa kali sasa, alieleza. Mkataba wa kuzuia majaribio ya nyuklia ya kina uliidhinishwa na Baraza Kuu la Umoja Mataifa mnamo Septemba 24, 1996. Hati hiyo inapiga marufuku milipuko ya majaribio ya nyuklia pamoja na milipuko ya nyuklia kwa madhumuni ya amani. Marufuku hiyo inatumika kwa maeneo yote katika anga hewa, angani, chini ya maji na chini ya ardhi, na ni kamili na ya kina. Mkataba huo bado haujaanza kutumika kwa sababu Marekani, Misri, Israeli, Iran na China hazijauidhinisha, huko India, Korea Kaskazini na Pakistan hazijatia saini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tuendelee na kile ambacho kinashika kasi kwenye uwanja wa kivita. Huko yako mengi ambayo yanaendelea. Cha msingi na cha muhimu ni wewe kuendelea kunifuatilia hatua kwa hatua bila kupepesa macho. Tuendelee kupokea taarifa mbalimbali zinazoendelea kushika kasi. Kwanza kabisa twende kwenye uwanja wa kivita. Huko ni kwamba vikosi vya Urusi vimekuwa vikifanya mashambulizi makubwa katika maeneo ya Ukraine magharibi mwa Donetsk kwa karibu saa 20 sasa. Kulingana na ripota, milio ya risasi ilianza karibu usiku wa manane. Yan Gagin, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema kwamba shambulio hilo lilipiga angalau nyadhifa sita za amri za Kiukraine. Mamia wanajeshi na vitengo vingi vya zana za kijeshi viliteketezwa. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimegundua harakati za zana za kijeshi za Ukraine katika wilaya ya Rabotino ya mkoa wa Zaporizhzhia. Dmitry Rogozin, mjumbe wa baraza la shirikisho kutoka eneo hilo, anasema, nikimnukuu, anasema jeshi la Ukraine limekuwa likifanya kazi katika eneo la Rabotino. Vituo vyetu vya mbele vinatazama mienendo mikubwa ya zana za adui, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile katika uwanja wa kivita yako mengine ambayo yameendelea. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeharibu ndege 19 za anga za Ukraine zisizokuwa na rubani katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, uwezo wa ulinzi wa anga uliharibu ndege 19 za anga zisizokuwa na rubani katika maeneo karibu na makazi ya Romanovoskoye, Chervonogorka katika mkoa wa Zaporizhzhia, Kazachi Lager, Novaya Kakhovka na Korsunka katika mkoa wa Kherson. Vikosi vya Urusi pia vimezima mashambulizi manne ya jeshi la Ukraine katika eneo la Kupiansk. Hiyo ni karibu na makazi ya Liman Pervi katika mkoa wa Kharkov. Waliangamiza kiasi cha askari 25 wa Ukraine na magari matatu. Katika mashambulizi ya kukabiliana na betri, vikosi vya Urusi vimeharibu mfumo wa mizinga wa M777 uliotengenezwa Marekani na bunduki mbili za Gvozdika. Huko Krasny Liman, vikosi vya Urusi vimezima mashambulio mawili ya jeshi la Ukraine katika eneo la Krasny Liman na kujeruhi takriban wanajeshi 60 wa Ukraine. Hiyo ilikuwa ni karibu na kituo cha kikundi cha vita kwenye makazi ya Kuzmino, Chervonaya Dibrova katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vilevile vikosi vya Urusi vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi wa adui na vifaa vya kijeshi katika maeneo karibu na makazi ya Kremenaya katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Grigorovka na Torskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile tutazame katika eneo hilo la Donetsk, huko yako pia ambayo yameendelea kushika kasi. Vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi mawili ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Donetsk na kuwaua na kuwajeruhi takriban wanajeshi 165 wa Ukraine.
Hiyo ni karibu na makazi ya Kleshcheyevka katika jamhuri hiyo ya Donetsk. Vile vile vikosi vya Urusi vimeshambulia wafanyakazi wa Kiukraini na vifaa vya kijeshi karibu na makazi ya Kurdyumovka na Andreyevka katika jamhuri ya watu Donetsk. Vikosi vya Urusi pia vimezuia mashambulizi mawili ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la kusini la Donetsk na kuwaua na kujeruhi takriban wanajeshi 200 wa Ukraine. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Prutnoe katika mkoa wa Zaporizhzhia. Karibu na makazi ya Novomihailovka katika jamhuri ya watu Donetsk, vikosi vya Urusi vimefuta ghala la risasi la kikosi cha 79 cha mashambulizi ya anga jeshi la Ukraine. Huko Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi vimeshambulia vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Zaporizhzhia na kuangamiza zaidi ya wanajeshi 80 wa Ukraine. Ilikuwa ni karibu na makazi ya Robotino na kaskazini magharibi mwa Verbovoe katika mkoa wa Zaporizhzhia. Hasara ya majeshi ya Ukraine ilifikia zaidi ya wafanyakazi 80 wa Ukraine pamoja na matanki ya kivita na mitambo mitatu ya D-30 Howitzer na bunduki ya M46. Huko Kherson, vikosi vya Urusi vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 50 wa Ukraine na ndege 12 za anga zisizokuwa na rubani. Eneo hilo hilo la Kherson, vikosi vya Urusi vimeharibu ghala la makombora mizinga la Ukraine katika eneo la Kherson. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Serebrianka katika jamhuri ya watu Donetsk, Odarovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi. Nimekujuza kwa uchache hayo ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye uwanja wa kivita. Lakini nikupeleke kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Ametoa neno kuhusiana na kile kinachoshika kasi huko Israeli. Anasema pande zote katika mzozo wa Israeli zinapaswa kujitahidi kupunguza uharibifu kwa raia hadi sifuri. Nikimnukuu anasema, kwa vyovyote vile, haijalishi nini kitatokea huko, najua ni kuwa msimamo wako wote Mheshimiwa Waziri Mkuu na msimamo wetu ni kwamba uharibifu kwa raia unapaswa kupunguzwa na kupunguzwa hadi sifuri, na tunatoa wito kwa pande zote zinazozozana kufanya hivyo, Putin alisema katika mazungumzo na Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudan. Alipendekeza kujadili suala hili na mengine wakati wa mazungumzo. Baada ya mkutano wa ngazi ya wajumbe, mazungumzo ya moja kwa moja kuhusu chakula cha mchana yanapangwa, hivyo kutakuwa na fursa ya kujadili kila kitu kwa undani, rais alisema. Vile vile ipo kauli ya Urusi ambayo imeweza kutolewa kuhusiana na hicho kinachoendelea huko kwenye vita vya Israel dhidi ya kundi la Hamas. Urusi iko tayari kufanya kila juhudi kusaidia kufikia suluhu kati ya Israeli na Palestina na inawasiliana na wahusika wakuu wa kanda ili kuleta utulivu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema, kwa kweli tuko tayari kuendelea kutoa usaidizi wa kina kwa pande zote ili kupunguza makabiliano na kuweka usitishaji mapigano. Tunawasiliana kwa karibu na wahusika wakuu wa mkoa ambao jukumu lao katika kuleta utulivu na kuweka mazingira ya kuanzisha moja kwa moja mazungumzo ya Palestina na Israeli ni ya lazima, mwanadiplomasia huyo alisema katika mkutano na waandishi wa habari. Aliendelea kusema kwamba Urusi ilikuja na pendekezo mwezi Aprili kuratibu mbinu kama sehemu ya suluhu la Mashariki ya Kati na kuleta katika mchakato huo nchi za eneo hilo na jumuiya ya Waarabu. Tulipendekeza pia kufikiria kufanya mashauriano kati ya ngazi ya mawaziri na katibu mkuu wa jumuiya ya nchi za Kiarabu huko Moscow ili kuthibitisha vigezo vya jumla vya suluhu na kujadili njia za kurekebisha hali katika eneo la migogoro. Lakini Hamas wenyewe wanasemaje? Kundi ambalo limeanzisha vita huko katika taifa la Israeli wakiwa wanakomboa eneo lao. Harakati ya Palestina Hamas imefahamisha pande zote zinazohusika kuwa haina mpango wa kushiriki katika mazungumzo kuhusu hatima ya mateka wake wa Israeli maadamu mapigano yanaendelea. Mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Ismail Haniyeh amesema, tumeziarifu pande zote kwamba kesi za mateka wetu wa Israeli hazitafunguliwa hadi mapigano yatakapomalizika, alibainisha kama ilivyonukuliwa na kituo cha television cha Al Hadath. Haniyeh aliongeza kuwa itawezekana tu kutatua suala la Waisraeli waliofungwa kwa masharti ya Hamas. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.